Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu zangu, leo tumekuja na dua maalum kwa ajili ya kuwapatanisha mke na mume waliogombana katika ndoa, ikafikia hatua wawili hawa kila mmoja akawa yuko kwake au wanaishi katika nyumba moja, lakini hali imekuwa shaghala baghala. Ziko baadhi ya nyumba leo mume analala peke yake na mke analala peke yake kutokana na migogoro na matatizo yaliyomo katika ndoa. Sasa leo nitakwenda kukutajia dua maalum ambayo utasoma kwa ajili ya kuwapatanisha watu hawa kauli kuwa kitu kimoja. Ndugu zangu, sababu za migogoro katika ndoa ziko nyingi sana sana sana, lakini mimi nitazungumzia sababu takriban tano. Sababu takriban tano. Sababu kuu ya kwanza kabisa mara nyingi inasababishwa na shaitani. Mmojawapo kati hao akivaa na jini mahaba, bimaana amevaa mwanamume au kamvaa mwanamke, mara nyingi anapelekea mmojawapo kuwa na kukosa hisia na mwenziwe, lakini pili kuleta chuki na ghadhabu pindi anapomuona mwenziwe. Na ndio maana mara nyingi chunguza mwanamke au mwanamume mna jini mahaba, yani wawili hawa kila mmojawapo katika hawa umuona mwenziwe kama kinyaa. Aidha kama anakuwa naye mwanamume anakuwa katika hali kama hiyo, na kama anakuwa naye mwanamke basi anakuwa katika hali kama hiyo, kwa wale ambao wanawake mwanamume anayesumbuliwa na jini mahaba. Muda mwingine anapelekea watu hawa wawili wanaweza wakakaa mpaka mwezi, wiki, wiki mbili, kila mmoja wapo wala asiwe na hamu na tendo na ndoa na mwenziwe. Watu kama hawa mara nyingi migogoro, lawama, misukosuko, kashfa hazipungui katika nyumba kutokana na hali hiyo. Kwa njia ya kwanza mara nyingi inapelekewa na mashaitani mahaba ambayo kwamba yanakwenda kuharibu misingi, yanakwenda kuharibu taratibu katika ile misingi ya ndoa. Wa kwanza ni jini mahaba. Lakini pili, muda mwingine watu wanawezekana wakafarakana katika ndoa ni kwa sababu ya hasadi. Mmoja wapo au kuna mtu kaona mnaishi vizuri, mambo yenu mnakwenda mazuri, mtoto wenu anasoma katika skuli vizuri, hawadai ada wala nini, maisha yenu yanakwenda safi kabisa. Akatokea mtu akawa husudu tu, basi kaifarakanisha ile ndoa, ikapelekea chuki zikatawala katika nyumba, magomvi yakawa hayaishi katika nyumba. Kumbe kuna hasad ndani yake, mmefanyiwa wenyewe hamuelewi shekhe, mmefanyiwa hasad lakini wenyewe hamuelewi katika ndoa yenu. Kwa hiyo inapelekea migogoro, watu kuchukiana, watu bugdha katika nyumba, mpaka mnafikia hatua mnafarakana. Lakini kila mmoja bado ana mapenzi na mahaba na mwenziwe, lakini nafsi, moyo tayari vinakataana. Ndio leo ninavyokuambia kuna baadhi ya familia zimeparaganyika, baba yuko kwake, watoto wako kwao. Inafikia hatua watoto wanasoma katika mazingira magumu, wanaishi katika mazingira magumu, ili hali mzazi wake baba yao ana uwezo, ana pesa, lakini ule moyo kusema mimi nikawasaidia wanangu hawa, anakuwa ameshapigwa pini kabisa huyo shekhe. Hiyo hali vile vile inatokea katika familia zetu hizi. Lakini vile vile muda mwingine inawezekana ikawa sio hasadi, labda kuna watu wameingiza sumu ya uchawi katika ile ndoa, wamewateka hawa, mmoja wapo katekwa unyayo katika ndoa hiyo, na lengo kuja kuwafarakanisha, ikafikia hatua watu wakafarakana. Kwa hiyo hii ni njia ya tatu ambayo inaweza katokea mgogoro, watu wakaenda wakafarakana katika ndoa. Lakini ya nne inawezekana ikatokea mmoja wapo, aidha mwanamume au mwanamke akashawishiwa. Mfano mwanamume akashawishiwa na mwanamke wa nje. Tuko baadhi ya wanaume tuna michepuko nje. Kule mchepuko kafikia hatua kwa kushawishi bana, kafikia hatua mwanamume akaenda kumwacha mkewe pasi na sababu kwa sababu ya ushawishi wa nje, au mwanamke naye akashawishiwa na mwanamume mwingine, tamaki akaondoka katika ndoa yake, baba akawa kwake na mama akawa kwake, watu wakawa hawaelewani katika misingi kama hiyo. Hiyo ni njia nne ambayo inaweza kutokea katika misingi ya migogoro katika ndoa zetu. Lakini jambo la tano na la mwisho, inawezekana watu hawa wasiwe na yote haya tuliyoeleza haya, ila wakarumbana wakafarakana kwa mambo tu ya kidunia.
Labda pengine mume mlevi, labda pengine mume anashindwa kuhudumia familia, labda mke ana hila kadha kadha, zingine ambazo tofauti na hizo tulizozieleza. Basi kwa yote haya ambayo tumeeleza haya, basi leo nataka nikutajieni sura. Sura hii unaisoma mara 13, unaisoma mara 13 kwa ajili ya kuwapatanisha hawa waliofarakana. Na sura hii nitakutajia utaratibu wake jinsi gani wa kuisoma. Na wewe utakayesoma jitahidi ifanye kilillahi, usome kweli mara 13 kwa sababu yenyewe ni ndefu sana. Kwa hiyo usifanye uvivu, utakapoamua kufanya hii kazi basi kaa chini isome kweli mara 13. Kama utakuwa hujanifahamu vizuri, utaniuliza kwa namba yangu ya simu ya 0740 50 34 54, 0740 50 34 mwisho 54. Sura hii sura gani ndugu yangu katika imani? Sura hii ni Surat Al-Imran, ni sura ya 3 kwenye Qur'ani. Hii utaisoma yote nzima nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sura hii. Utaipiga hii mara 13. Lakini vizuri sasa yule msomaji akatumia namba za majina ya hawa anataka kuwapatanisha, itakuwa ni bora sana. Kwa nini kila siku nazungumzia swala zima la namba? Maana kuna watu wengine wakitaja namba na kwamba ni ushirikina, ni ushirikina, ni ushirikina. Ndugu yangu, katika swala la namba hakuna ushirikina shekhe. Hapa hatupigi ramli wala nini. Namba inamata sana katika mambo kama haya ndugu yangu katika imani. Sana. Namba inamata katika mambo mengi sana. Ndio maana hata tukiswali tunaambiwa dhuhuri tuswali raka 4, magharibi tuswali raka 3, isha tuswali raka. Kwa nini iwe 3, iwe 4, iwe ngapi? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe hivyo shekhe? Kwa nini hata tunapokwenda hija kuna sehemu naambiwa pa mara fulani, hizi vitu mara fulani. Kwa nini ziwe namba shekhe? Namba ndugu yangu inamata sana sana, ila watu wengi huwa hawaelewi shekhe. Sana. Ndio maana hata wale wachawi wanapoenda kuwafanyia watu sihiri, wengine huuliza majina yao. Unajua wanauliza yale wana maana kubwa sana shekhe. Wanakwenda kumpiga mtu kutokana na hesabu ya namba jina lake. Kwa hiyo hata wewe utakwenda kusoma dua hii, ni vizuri ukapata hesabu ya namba ya jina lao hawa watu, ni namba yake gani? Mfano mke namba yake ipi na mume namba yake ipi, itakuwa ni bora sana. Na kama kuna mtu anataka akafanya zoezi hili, pengine hawa wanaowafanyia au wewe mwenyewe ndo mwenye mume unataka kufanyia, pengine urudi na mke wako, pengine ule uwezo wa kujua namba wewe huna. Mimi nimekupa nafasi, nitumie message katika WhatsApp au katika njia ya kawaida, niulize tu bwana, mimi nataka nifanye zoezi lakini namba yangu sijui au namba mke wangu sijui, jina lake ni fulani bin fulani, mimi mwenyewe ni mke wangu ni fulani binti fulani, mimi mwenyewe ni fulani bin fulani. Mimi nitakutumia bwana, kama jina lake hilo basi namba yake ni hii hapa. Alafu ufanye kwa idadi ya namba ya jina lako shekhe. Na hizo mara 13 tulia nazo, usihangaike, tulia nazo, usihangaike. Tulia kabisa, usihangaike shekhe. Unaipiga hiyo, unaipiga. Na muda wake mzuri sana kazi hiyo ifanye usiku saa 7, saa 8, dunia pale imetulia kabisa, ifanye shekhe. Wallahi lazim na kuahidi ndugu yangu, ukiipiga hiyo amalizi siku 7 shekhe. Na watu hata kama walikuwa kila mmoja yuko kwake, hata kama ilikuwa muda mrefu, kila mmoja yuko kwake, wallahi lazim siku 7 haziishi, utakuja kuniambia shekhe. Lakini wewe mfanyaji, fanya kilillahi, isome kweli mara 13. Na kila utapoanza kusoma unawatilia nia hawa wawili. Ukishawatilia nia hawa wawili, alafu utazipiga zile, utapiga kwanza mara 13. Ukimaliza mara 13 utaangalia, je, mwanamume namba yake namba gani, mwanamke namba yake namba gani? Alafu utarudia tena mara pili, utapiga kwa idadi ya namba zao, utapiga kwa idadi ya namba zao. We he, anarudi shekhe, wanakuwa tena pamoja watu hao kama kawaida. Shekhe, nenda kafanye zoezi hilo, usiende kujaribu, nenda kafanye. Mimi naikwambia hapa, mimi naikwambia nishawarejesha watu 9, nishawarejesha watu takriban 9 kwa mtindo huo. Labda ukiona kuna ugumu sana, unafanya kiki kuna ugumu, pengine huyu mwenyewe mwanamke labda kafanyiwa sihiri. Sasa labda pengine Pengine wewe unafanya na wengine huko wanafanya, au kuna mitego fulani amewekewa. Kwa hiyo ukiona umefanya zoezi hili ikapita wiki moja nzima ile hakuna majibu, basi kuna njia ya pili ya kurudia, kuna kitu kingine cha kuongeza kwenda kufyeka fyeka vile vichaka vingine vilivyobakia. Kwa hiyo kama utaifanya wiki moja alafu kaona kimya, rudia tena, kuna sehemu ya pili, kuna vichaka utakwenda kuvifyeka. Inshallah nitakuja kuambia sehemu ya pili kwamba je, kama umefanya siku 7 kimya, nini ukifanye baada ya hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.